Wakati umefunga, ukiwa ndani ya saum, alaika bil ikthari min as-sadaqa fi Ramadhan, ilazimishe nafsi yako kukithirisha kunyosha mkono, kwa maana kunyosha mkono si kuomba, mkono wa kutoa, kwa sababu Mtume anasema aliyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ule unaotoa, mkono wa chini ni ule unaopokea. Jalia mkono wako uwe ni mkono bora, sio mkono ule wa kupokea. Wa thawabuha inda Allahi adhim, kwa sababu thamani ya sadaqa ndani ya Ramadhan ni kubwa, ujira wake ni mkubwa sana ndani ya Ramadhan kuliko katika miezi mingine. Kwa hiyo pupia daima, na hasa katika mwezi wa Ramadhan upate kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kana ajwada an-nas, alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, lakini ukitaka kujua ukarimu wake zaidi ulikuwa unakuwa ni wa juu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu. Unaweza kusema sisi tunatoa sana bana, sione hivi mimi natoa. Ndio unatoa, lakini toa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.